Good evening, guys. I have a story here to share with you. Huko kwetu shago, there is this guy, he was so close to me and hadi kwa familia. He was as in hadi familia zao kwetu na kwao it's fence. Kwetu ndio huku, kwao ndio huku. He was in a very big school. By the way, he was in front of me. Alikuwa mbele yangu, aliingia high school mbele yangu, so mi na mi nikafuata. Akiwa kitu form 2 na mi ndio naingia form 1, ama akiwa form 3 ndio naingia form 1. And this guy was a very good friend of mine too. So as time went by, changes started coming. Jamaa alimaliza form 4 vizuri, nini nini. Her mother died before, mamake alikuwa amepass away before. Tukakuwa so close, like tunatoka nje, tunatembea kidogo, nini nini, macalls nini, as in tulikuwa tunashare almost everything. So sijui nini ilihappen kwa huyo jamaa and things zilienda apart. Me and my dad, we were very close friends. As in, nasikianga ile unaambiwa ukichekesha babako ama babako akuchekesha, one of you ni mwenda wazimu. So me and my dad were very close. So almost everywhere that my dad went, mimi na yeye, as in, mi ndiye nilikuwa, tumezaliwa kwetu two guys. Mimi ndiye nilikuwa like that person who is very close to the family. Kazi za familia, I'm there, nini nini, I was always there. So that guy, things went aside. My bro went on, tukamaliza form 4, my bro pia akamaliza. Oh, my bro that time was in high school bado. So siku moja, one day nikaamka, nikafanya fanya tushughuli twangu hapo kwa nyumba, viatu, nikaosha nini nguo, nikawacha nyumba ikiwa safi, nikawacha nimeanika nguo nje. Mi nikatoka nje, nikaenda tu shughuli zangu za kawaida. Kurudi jioni, napata my best jacket haiko, trouser yangu haiko, nini nini haiko. And I'm like, what's happening? So I turned to my brother. Juu brother ndio alikuwa ametoka high school, kama tukaanza sasa kubishana na yeye. Nini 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 nini, nguo zangu nini unachukua? It was on a Saturday, by the way. That okay, it was on a Saturday niliacha nimefua nguo. The following day was on a Sunday. So kumaanisha everyone on Sunday atakuwa home. Mathe on Sunday atakuwa anaamka kufua nguo za mzae nini, usafi kwa nyumba yao. So that Sunday nikaamuka and I went to bro. I confronted him. Juu that night I came very late. Nikaanua nguo zenye niliona, but kuna zenye sikuona. Like hii jacket yangu haiko, this trouser haiko, hii kiatu haiko, and I'm like, bro, mbona unichukulie nguo zangu? So, sasa nilikuwa napata pata tu pesa, si at least uniombe juu yeye ndiye amemaliza high school. Si at least niombe kama ni thao, thao mbili ama mia, mi I will give out. Ununue chenye unataka. Though pia kuna saidia mzazi atakusaidia. And bro is like, bro, si mimi. Si mimi sijachukua. I went to my mother's door nikaknock. Hebu ongelesha bro manze anipatie nguo zangu. Sunday best hakuna. Kiatu yangu haiko. So bro alijam akaingia kwa nyumba yake akatoa nguo zake zote. Chukua, chukua, angalia hapo. Hebu niambie kama kuna nguo yako hapo. So my dad was like, achana na hiyo story, kanyangia hiyo story. Kama ni yeye ako nazo, tutampata akiwa amevaa. Kama si yeye, we will have to buy other clothes. Si mi nikakanyangia hiyo story chini. So tukanyamaza hivyo. Tukaendelea hiyo wiki ikaisha. I had bought another other clothes. So nilikuwa nimebuy kama trouser mbili tatu, jackets, nini, viatu. Nikaacha tena nimefua. The same same way. Nguo zikapotea the same same way. And I was like, hey, siwezi vumilia tena. Siwezi vumilia. So nilikuwa nafanya hivi. Nilikuwa nafua nguo.
Naanika, nangojea like almost the whole day. Alafu ninaziingisha kwa nyumba after zimekauka. Vitu zikaendelea hivyo, nguo hazipotei nini nini. Again, wazazi wangu sasa wakaanza kulalamika. Jaketi ya mzae haiko na imetolewa kwa nyumba. Who has the access to their house? It's either me, bro or mom. So tulikuwa like, nini inaendelea? The whole day mimi tuko na dad. Like the whole day tuko na dad, the whole day bro ameshinda maybe home for some few hours na akatoka. Hatukuwa na house girl ama nini. So we were like, ni nini inaendelea? What's really happening? So siku moja tukiwa na mzae tao, but ni gari yake ilikuwa imeharibika. So kuna street tulikuwa tunaingia garage, alafu kulikuwa na tumahoteli, tumaduka nini. Tukaingia that side, tukawacha gari garage. So mimi nikaambia mzae, nasikia siko fiti, acha niende nitafute kiroma. Niingia kwa kibandaski hapo. Okay, hiyo kibandaski ilikuwa na mlango ya guest, ya customers kuingia, na kuna mlango ya staffs. Unaingia hivyo, alafu kuna mlango ingine ya kitchen. Ukienda hivyo ni plots, watu wanaishi hivyo. Alafu kuna washrooms na huko mbele. Zilikuwa nyumba za mbao. So tukaongea na mzae, nikamwambia mimi nasikia njaa, acha nikatafute kiroma. Mimi nikaenda kwa hoteli fulani hapo. Nikaingia, nikaitisha chakula yangu, nikikula kula, I discover someone ameingia na nguo yangu. Nilikuwa nimeijua juu ilikuwa na ka mark hapa. Like, okay, trousers zinaweza fanana, but yangu haiwezi raruka hapa na yako iraruke. Unaelewa? Jacket zinaweza fanana, but yangu haiwezi kuwa na alama hapa, maybe ka stain nini nini, and then the same same yours ikuwe na hiyo stain. Unaelewa? So I was like, this guy ni yule jirani yangu. Na it's been a while kama hatukuwa tumeonana juu most of the time siko home nini. So you are like, I was like, what's happening here? So nikaenda nikaita mzae. Nikamwambia, unajua aje, kuna zile nguo zangu zilikuwa zimepotea na nimepata, oh, no, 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 it was this. Before all that, before hiyo siku yenye nilionana na huyo jamaa, siku moja nikienda home, kuna occasion ilikuwa ina happen. So I was to go home, change, nirudi tena. So vile nimefika home, naona msee ametimua. Vile tu nimefungua gate, msee ametimua mbio nini, ameruka kwa fence. And the guy vanished. Another day, tukiwa na bro, tukiwa tu kwa barabara, I was driving with my bro. Tukiwa kwa barabara tunaona huyo msee na jaketi ya mzae. Amevaa jaketi ya mzae sasa. And I was like, yo. Alikuwa na jaketi ya mzae na some opens zangu nilikuwa nazo. I was like, yo. So mimi kukanyanga brakes nini bro. Jamaa azinadi alikuwa na kisu msee. Kachomwa kisu mimi na bro. Tukakanyangia tukasema it's fine. Acha aende, tushajua nani mwizi. Hiyo siku sasa, let's get back to hiyo siku yenye tulikuwa na mzae. Nikatoka kwa hiyo hoteli, si nimewambia kuna hiyo mlango ya mbele. So the guy aliingia na hiyo mlango ya nyuma, mimi nilikuwa nimeketi na watch TV, nikidishi ile tu mtu anageuza, hey, this guy na nguo zangu again. Acha ni fanye shughuli, nikawacha tu food hapo hapo. Acha nikojoe nika. Hao watu walikuwa wananijua cause nilikuwa napita pita hapo tu na buy food nini. Kwambia again walikuwa wameona gari ya mzae hapo nje, so hawakuwa that shirt inaweza potea na pesa. Nikaingia hivyo, nikajifanya naenda washroom, nikapita kidesign, nikatoka sasa kuna hoteli alafu kuna corridor ya hao watu wanaishi kwa hiyo plot. Nikatoka na hiyo corridor nikaenda nikaambia mzae, unajua aje? Yule jamaa anachukuanga nguo zetu, najua nimemwahi. Mzae akaniuliza ako wapi? Kwa ile hoteli nilikuwa nakula. Mzae akaniambia mimi Toka na mlango, nitaingia na hii mlango, wewe ingilia kwa corridor umngoje huko mbele. Ile jamaa aliona mzae ameingia kwa hoteli. Najua mzae ni mkali. Jamaa alitimua mbio akatoka na geti. Mimi kujaribu kumshika jamaa alipita na mimi. Nikaamuka mbio. Fukuzana naye kujaribu kumtega. Jamaa wapi? Mzae ako teke. Ako na mbio hadi kunishinda msee. Mzae akamshika. So jamaa alikuwa amefika mahali kwa mbao, hiyo plot ilikuwa imefensiwa na mbao huko kwa hizo washroom. Hiyo jamaa alimanage, alijaribu kujifix fix kwa hizo mbao. Jamaa imagine alitoshea but mzae amekwama na yeye. Unajua mzae ni mtu mbigi so hawezi toshea mahali hiyo jamaa ametoshea. Usikii waling'ang'ana, wakang'ang'ana, mzae akaanguka na yeye pande ile. Bado mzae ako na yeye, sijui ilihappen aje jamaa akapenyuka. Mi nilikuwa nimehappen kuruka huko mbele nimekwama na mguu ya jamaa. Nini nini. So vile tunaongea nini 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 jamaa akavanish. And I was like, yo, hii kitu itaendelea hadi lini? So mimi si jamaa amevanish na ni hivyo, hatuwezi endelea kumfollow up. So mzae akaniambia, wachana na yeye, tutajua vile tuta sort out. So kwa nyumba yangu unaona vile dirisha zinakuanga zimeseparatiwa, like zimeseparate like alafu kamstari katikati, alafu vioo zinawekwa the same same pande ya ndani iko hivyo, chuma zimelala alafu zimechomelewa zingine hivi. Like ukifunga huwezi notice hizo chuma, but ukifungua dirisha una notice hizo chuma. So mimi sikuwa fan wa kufungua fungua dirisha nini. Siku moja sijui nini nilikuwa natafuta and I knew nilikuwa naekelea hapo kwa dirisha. Kaenda kufungua curtain hivi, napata hiyo chuma hapo chini si inafaa isimame hivi, inafaa isimame straight. Napata chuma imejipinda na hivi chini. And I'm like, yo. So kuna mtu amekuwa akiingilia kwa dirisha hapa. Unaona? So nikashuku maybe ni bro. Nikasema, bro tena, ah, ah. Mimi nikaambia bro, mzae unajua aje? Mimi nimechoka na hii story man. As in, nyumba yangu imevunjwa dirisha. Na ni kama hiyo mtu amekuwa akipitia hapo. So what I did, nilienda nikatafuta mtu wa kuchomelea, tukakata hiyo chuma, tukachomelea chuma ingine hapo. Tukachomelea chuma ingine hapo. So that guy had no access over there. Kwa nyumba ya mzae nayo, ile side ya kitchen, juu ilikuwanga two bedroom, ilikuwa nyumba big, but ni zile zile za ushago. Chini ni mawe, alafu hapa juu kuendelea like steps, mawe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne maybe, huko kwingine ni mbao. So ile side ya nyuma ilikuwa kuna mbao. As in sasa alikuwa anaingilia, huyo mzee alikuwa anaingilia kitchen. Alikuwa anaingia nini, kama kuna food imebaki anakula, anadishi nini. So mzae was like, I won't cope with this anymore. Mzae akadecide kujenga bigger house yenye ni mansion, yote ni mawe sasa. Mzae tukaanza kujenga nyumba pole pole nini nini. Then I later on nikapata greener pasture mahali sasa mimi nalipwa. Unajua hapo mzae unapata thao mbili tatu, hizo ni zako in a day. So nilipata kazi nje and I moved out of the family. So vile process inaendelea kujenga home, one day on a Sunday nikiwa town, my aunt called me. Unajua aje? Nyumba yenu inachomeka. Unajua ni nyumba gani hiyo? The old house. It was only in flames. So hadi shughuli zenye nilikuwa nazo zilipungua manze, and I was like, yo, why? What's the cause of the fire? Niambia kuna shida. Ilikuwa on a Sunday. So vile tu niliwaambia, madhe anaamka asubuhi, anafanya shughuli zake 1 2 3, anatoka anaenda church ama anatoka kazi. So alikuwa tu shughuli zake, mimi nilipigia pia yeye simu kwako kunachomeka.
Sad story. And mimi nashuku huyo jamaa ndiye alichoma. Nashuku. Hata saa hii mimi wallahi huwa nashuku huyo jamaa ndiye alichoma hiyo nyumba. Ni vile wazae hawataki kushughulika. Mzae hataki kushughulika ajue what was the cause of the fire. Mi nashuku huyo jamaa ndiye alichoma. Yeah. Yeye ni jamaa tu wako na ametulia. Mzae ndiye huyu jamaa ndiye alichoma.